Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo na ripoti nikiwa hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo mkuu wa wilaya hii ya Korogwe mkoani Tanga Jokate Urban Mwegelo ameandaa mbio maalum za wamama wajawazito, mbio ambazo zimepewa jina la Mamathon, lengo likiwa ni kutoa elimu na kuhamasisha wajawazito juu ya umuhimu wa kufuatilia afya zao, hususan kwenye suala zima la mazoezi na lishe bora kwa mama na watoto. Yapo mengi ambayo yamefanyika licha ya mbio, lakini pia wamama wajawazito wamepata nafasi ya kufanya mazoezi ya pamoja, lakini pia wameshuhudia burudani kutokea kwa wasanii mbalimbali, huku wakiwasikia pia viongozi mbalimbali ambao wamealikwa hapa wakiwapa maneno mbalimbali ya kuhamasisha kuendelea kufanya mazoezi, lakini pia kutambua umuhimu wa afya zao.
Kazi kubwa inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu za huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya. Na Mheshimiwa Rais akiwa moja ndani ya taifa letu anaguswa na masuala mbalimbali ya kina mama na watoto. Na sisi leo hii tukasema iwe ni siku ya kuenzi yale mema na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya sita anayafanya kwa Watanzania na hususan kwenye kundi la kina mama na watoto. Sisi akina mama na wakina mama ndio walezi wa jamii zetu, sisi ndio wajenzi wa taifa. Kwa maana ukizungumzia watoto wanatoka tumboni mwetu, ndio wakina baba wanatusaidia kuwatunga hawa watoto. Lakini ikija kwenye swala la kulea linafanywa kwa asilimia kubwa sana na wakina mama. Kwa hiyo tumefanya hili tukio mahususi kabisa kumsemea Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa kwanza mwanamke kutokea kwenye historia ya Tanzania, na ameibeba ajenda ya mwanamama, mama na mtoto. Kwa hiyo hili tukio sio tukio tu la kutembea, na ndio maana tumesema kauli mbiu yetu ni mwendo wa mama, ambao mwendo wa mama inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini sisi tafsiri ambayo tunakwenda nayo ni mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan siku aliposhika hatamu ya nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi alivyokuwa shupavu katika kuendesha gurudumu la maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo leo hii wakina mama wenzangu wa Korogwe, tukitoka hapa tukirudi huko majumbani kwetu, tuwe mabalozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwendo ameanza vizuri, mwendo atauendeleza, na sisi Korogwe wanawake wote, hakuna hata change na baki, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Mimi kama mwenyekiti wa UWT na jumuiya yangu sitakubali kuona kina mama wananyanyasika kwenye hospitali ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga vituo vya afya vingi, amejenga hospitali, amekarabati hospitali, amejenga hospitali za rufaa, halafu kunakuwa na wauguzi na madaktari ambao hawawabembelezi wagonjwa isipokuwa wanawanyanyasa wagonjwa. Si jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo nawaombeni, tunajua kazi hiyo ni ngumu, lakini ugumu huo huo basi muwe na huruma kuhakikisha wagonjwa hawa, maana ndio wateja wenyewe. Bila hawa wateja mishahara hakuna, au sio? Bila wateja hawa ambao ni wajawazito, bila hawa wateja ambao ni wagonjwa, kazi ya udaktari inakuwa haipo, kazi ya uuguzi inakuwa haipo. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu madaktari na wauguzi, hebu tutimize kufanya majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na taratibu zile ambazo zimewekwa. UWT hatupendezwi tunaposikia matukio ya uzembe na vitendo vingine vinavyopelekea kupoteza uhai wa kina mama wajawazito na vichanga vinavyozaliwa. Mfano, tukio la hivi karibuni lililotokea kule wilayani Kaliua mkoani Tabora, ambalo watoto wachanga wawili mapacha walipoteza maisha, lakini pia miili ya watoto hao wachanga ikagundulika kuwa kuna mapungufu wa viungo. Tunaitaka serikali kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watoa huduma za afya watakaokuwa wanabainika kutenda kinyume na maadili yao, lakini pia mabaraza ya kitaalamu ya watumishi wa sekta ya afya kuhakikisha wanachukua hatua za haraka dhidi ya wataalamu wenzao wanaobainika kufanya Uzembe kwa makusudi au kuvunja viapo vyao vinavyosababisha vifo vya kina mama wajawazito, watoto wachanga, na waendelee kutoa mafunzo na kuwakumbusha mara kwa mara wajibu wao kwa kuzingatia taaluma na viapo vyao. Kwa kuwa tukio la hapa la Kaliua mkoani Tabora, na upongeza sana mkoa wa Tabora kwa Mheshimiwa Dr. Batilda Burhani kwa kushughulikia swala hilo kwa haraka, na hatimaye wahusika wote wa tukio hilo wanatarajiwa sasa kufikishwa mahakamani kwa wakati wowote. Mwanangu Jokate, niendelee tena kukupongeza sana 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 kwa kazi nzuri ambayo umeonyesha. Niombe jambo hili sasa lisiwe ndio mwanzo na mwisho, liendelee, uliwekea utaratibu kuona kwamba umeanzisha kitu hiki, sasa ngoja nione kwa mara ya pili jambo hili litakwendaje. Hawa kina mama wamefurahi na kwa hakika wataendelea kukupenda sana kwa sababu umefanya jambo kubwa na nzuri, na sisi viongozi wa Korogwe tutaendelea kukupenda sana.
Tukio hili ni kubwa na sisi tumetoka Dar es Salaam kuja kumuunga mkono Mheshimiwa DC katika jambo hili. Tunakupongeza sana DC Jokate, hatuna shaka wewe ni mbunifu na umetufanyia mengi mazuri Temeke. Naamini Wanakorogwe wataendelea kufaidi yale mazuri.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Korogwe mkoani Tanga. Mimi ni Bakari Chijumba.